Mabondia wanamaliza mapambano hawalipwi kwa wakati. Kuna wanaolipwa, lakini pia malipo ya mabondia ni madogo. Hili ni la promoters. Japokuwa kamisheni na nyinyi mlitakiwa mwe mnashauri, hata mikataba inapokuja mwe mnaangalia. Jamani, tusiwe tunaangalia zaidi kufanya faida kuliko kunufaisha wale watoto wanaopigana. Mheshimiwa Waziri wakati anaanzisha kamisheni, lengo lake kubwa lilikuwa ni kilio cha mabondia. Ifike mahali leo hii mabondia wawe proud of na mapromota kwamba promota huyu nimepigana pambano lake, nimepata pesa, nimenunua kiwanja, nimejenga nyumba, nimenunua gari. Sasa pambano unakuta mtu unapeleka pambano venue unalipia milioni 20, bondia unamlipa milioni 1. Kwa nini? Naombeni na nyie mlibebe kama wazazi, kama walezi. Unaenda venue ya milioni 40, milioni 30, unamlipa bondia milioni 1, 200,000, umemlipa yule mkubwa sana milioni 5. Ni kweli tunataka mapambano yetu yafike mahali yapigane sehemu yenye hadhi. Kama unapeleka sehemu yenye hadhi na bondia mlipe kwa hadhi. Sisi tunaelewana? Tufike mahali tuone namna gani hao mabondia nao tuwasaidie.
Sio kila siku nasikia eti sisi watu wa ngumi ndio kwenye vurugu. Ngumi sio vurugu wala ngumi sio uhuni. Hata nyinyi mmeingia, mnaingia na pesa zenu, watu wengine watakuja. Nyinyi mkifanya vizuri na wadhamini watakuja wengi, acha Azam hao. Sisi tunatulia waje wadhamini wengi, sio hao Azam peke yao. Ili nyinyi mapromota mpate angalau faida na mabondia wapate faida.